Kwanza sisi tunashukuru Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa kutoa ratiba ambayo kama mnavyoiona iko very clear. Kuchukua fomu tutaanza tarehe 28, baadaye tarehe 11 kutakuwa ni tarehe ya uteuzi na tarehe 11 hiyo hiyo itakuwa ni siku ya kuanza kampeni ya mwezi wa Septemba.
Okay.
Lakini kama mnavyofahamu kwamba tarehe 28 Oktoba itakuwa ni tarehe ya kupiga kura zile za awali kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82, na tarehe 29 itakuwa ni kura ile ya pamoja. Kwa maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa, bahati nzuri tumeshawapata madiwani, na sasa hivi tarehe 23 tutawajua wabunge na wawakilishi, lakini kwa nafasi ya urais tumeshawapata. Kwa maana hiyo si muda mrefu chama tutawasilisha majina yetu kwenye Tume ya Uchaguzi kwa nafasi za uwakilishi, urais wa Zanzibar na udiwani. Mimi niwaambie tu kwamba sisi kama chama tumejiandaa kwa kufanya kampeni, na bahati nzuri mara hii hatutotumia nguvu kubwa kwa sababu kazi kubwa nzuri iliyofanywa na Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuwatumikia Wazanzibari, kuwaletea maendeleo kwa mujibu wa ilani ile ambayo tulikuwa tumeitekeleza, ambayo ndio mkataba baina sisi na wananchi. Kwa maana hiyo kwetu sisi hatuna shaka tumejiandaa vizuri na tutafanya kampeni na tunatarajia uchaguzi huu utakuwa mwepesi kwetu sisi, tutashinda kwa zaidi ya asilimia 75.
Comrade, tubaki tu pale pale. Kama ambavyo nimekunukuu, Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri mno na kila mtu anaiona comrade. Na moja kati ya tukio ambalo wananchi wa Zanzibar hususan wapenda maendeleo wanalisubiri kwa hamu ni siku ambayo atakwenda kuchukua fomu kwenye Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwamba anakwenda kugombea tena urais wa Zanzibar. Sisi tunataka tuelewe shughuli hii itakuwa na ukubwa kiasi gani, kwa sababu wananchi wana hamu kujua kiongozi anakwenda kuchukua fomu.
Ni kweli shughuli itakuwa kubwa na tunatarajia nchi itasimama, lakini kwa kuwa tume ametangaza tarehe 28, hii jambo si la kuliamua mwenezi peke yake, tutapanga, lakini kuhakikisheni tukirudi Dodoma tu ama huku huku Dodoma nitafanya press na waandishi kutoa utaratibu mzima utakapokuwa mgombea wetu ataenda kuchukua fomu, ataondokea wapi, atapitia wapi, atakuwa wapi na atazungumzia wapi na wananchi watakaojitokeza kumsindikiza kuchukua fomu. Kwa maana hiyo muda sasa hivi kipenga kimeshapiga ama kimeshapulizwa, hakuna kulala, sio na wasiwasi. Ratiba nzima tutatoa ratiba kwa maana mgombea kwenda kuchukua fomu, lakini pia tutatoa ratiba ya kampeni zetu tutakavyoziendesha na maeneo gani tutafanya na idadi gani ya mikutano tutakuwa nayo. Hayo subirini tukitoka Dodoma, tutakapokaa katika vikao vyetu baadaye tutatoa statement kwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, tutakupeni kitu ambacho kilichoaminika na ratiba nzima ya shughuli za kampeni zitakavyokuwa. Ila tuangalizo, niwaombe siku hiyo watu wajitokeze mapema, wana CCM wote siku kwenda kuchukua fomu Dr. Mwinyi, maana tuna wasiwasi tutakuwa hatuna nafasi. Watu watakuwa wengi sana kwa mapenzi yao na wanamlipa ihsani Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri aliyowafanyia maendeleo katika kila sekta na katika kila maeneo na katika kila kijiji na kila shehia ya Zanzibar. Huwezi kukuta ama huwezi ukakosa alama ya maendeleo ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na daktari wa binadamu, daktari wa maendeleo Hussein Ali Hassan Mwinyi. Viongozi kazi yao kuwanunua viongozi wa chama tu, lakini ukienda kutizama maendeleo ya wananchi hamna kitu. Kwa maana sisi ndani ya chama tuna kamati za usalama na maadili, tuna vyombo mbalimbali ambavyo vinatuletea taarifa juu ya kila mgombea wetu, huyu anakubalika kwenye eneo gani. Lakini sisi hatumtaki mgombea anayekubalika na wana CCM ambao ni countable. Tunataka mgombea, na ukisoma kanuni yetu ya fungu la 4 la uteuzi wa viongozi kwenye vyombo vya dola, lazima tumpeleke mwana CCM asiyetiliwa shaka wana CCM wake, lakini anayekubalika na jamii husika. Kura za maoni wanapiga watu wachache kama 900, 1000, lakini jimbo linapiga kura 20,000 ama 17,000 ama 25,000. Kwa maana hiyo chama inaangalia mambo mengi, na ndio maana tukasema uteuzi wa mwisho nani tutakayempeleka kwenda kusimama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni yule ambao kikao cha mwisho cha uteuzi kwa maana ya wabunge na wawakilishi ya halmashauri kuu ya taifa. Tusubirini tu tarehe 23 chama kitatoa majina. Sina wasiwasi CPA Amos Makalla baada ya kumaliza kikao cha NEC atatoka na kuelezea kwa majimbo yote ya Tanzania na kwa yale majimbo ya Zanzibar uwakilishi yatatangazwa nani ataenda kutuwakilisha. Hizi nirejee tena, ni kura za maoni. Haya ni maoni, however maoni haya yanazingatiwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunaangalia na vitu vingine. Tunataka viongozi wanaokwenda kuunganisha majimbo, si kiongozi anayagawa majimbo akawa na vikundi vyake ndivyo vinavyohudumia jimbo, kwa maana wale waliokuwa kwenye chama. Lakini tunataka kiongozi ambaye anaenda kuiunganisha jamii, anayekubalika na wananchi wote katika lile eneo ambalo tunampelekea. Azma ya CCM tunataka wagombea watakaoweza kukisaidia chama kushinda kwa urahisi na kupata kura nyingi za wananchi ambao ndio wapiga kura na ndio waamuzi wa mwisho kabisa. Tu ya kuwanunua watu, ya kuwatenga watu, ama umezipata kwa kutengeneza mfumo ndani ya chama ya kuhudumia vikundi vya mabalozi, wale viongozi wa chama kuanzia shina, wadi mpaka jimbo, hawa akawa ndio wewe unawahudumia, ukawacha kuwahudumia wananchi wengi ambao hao ndio wanataka kupata huduma kutoka kwako, ukawa wewe nguvu zako umezielekeza kwa wale wajumbe tu wa CCM na viongozi wao, huyo hutufai. Tunamtaka kiongozi anayekubalika na watu katika eneo husika. Kwa maana hiyo tusubiri vikao vitakapomaliza, majina yataletwa tu. Mimi nadhani jukumu la kwanza la mwanachama ni kuyasemea mazuri yanayofanywa na viongozi wa chama chake, viongozi wa nchi yake. Kwa maana hiyo ni kuendelea kuhimizana. Jukumu la kukisemea chama, jukumu la kuisemea serikali si la mwenezi wa taifa peke yake, ni letu sote, ambao bahati nzuri hayo maendeleo yanayofanywa yanafanywa kwenye maeneo yetu. Kwa maana mimi niwahimize tu waendelee chama, waendelee kuisemea serikali, na kwa kweli pia maofisa wa habari watoke waelezee mambo yanayofanywa kwenye sekta zao. Rais Mwinyi amefanya mambo mengi katika maeneo tofauti. Kwa maana tutaendelea kuhimizana, na jukumu la kukisemea chama si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu la wana CCM wote, na lilizungumza mwanzo, maendeleo ya Zanzibar huna utapokwenda kila shehia, kila wilaya, kila mkoa ukakosa alama ya maendeleo, aidha itakuwa hospitali ama maji safi ama barabara ama nyumba za kuishi ama mambo mengine. Kwa maana tuendelee kukisemea chama na kuwafahamisha Watanzania na Wazanzibari kazi kubwa nzuri iliyofanywa na viongozi wetu wakuu Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi.